Kila mtu analo jambo linalomsumbua. Haijalishi ni askofu mkuu wa kanisa, haijalishi ni kiongozi wa dini yoyote unayoifahamu ama ya dhehebu lolote unalolijua, haijalishi ni mzee wa kanisa ama ni mchungaji, ni nabii unayemjua ama ni mtume unayemjua katika nchi hii ama na mahali popote, kila mtu analo jambo linalomsumbua. Hata hapa tulipokaa, kila mtu analo kitu kinachomsumbua kichwani mwake, mwingine moyoni mwake, mwingine anayo kwenye mwili wake. Kipo kitu kinachomsumbua. Mwingine anasumbuliwa na mke tu. Mwingine anasumbuliwa na mume. Mwingine anasumbuliwa na mtoto. Mwingine anasumbuliwa na wazazi wake. Mwingine anasumbuliwa na waumini. Mwingine anasumbuliwa na wazee wa kanisa, anasumbuliwa na wachungaji. Mwingine anasumbuliwa na majirani. Tena wengine wanasali pamoja lakini wakorofi. Mwingine anasumbuliwa na viongozi wa mtaa wake. Mwingine anasumbuliwa na wapangaji. Mwingine anasumbuliwa na watu waliowakopesha pesa. Mwingine anasumbuliwa na wajukuu zake. Anatamani lile tumbo lisingezaa. Anasumbuliwa na watoto. Anatamani asingeitwa mama wa watoto. Maana watoto ni wavuta bangi, watoto ni malaya, watoto wameshindikana, wanafanya kujiuza miili yao. Anasema laiti nisingezaa. Lakini kumbe kuna mwingine anasumbuliwa na tumbo, anatamani kuzaa. Anatamani angekuwa na mtoto, hata huyo msumbufu angempata, hata huyo mkorofi angempata, hajampata. Mwingine anatamani hata ingetokea bahati mbaya tu azae na mwanaume yeyote, maana amejaribu mwanaume huyu hawazae, kaenda kwa mwanaume mwingine hawazae, kaenda kwa mwingine hawazae. Anasema haleluya, haleluya. Kila mtu analo jambo linalomsumbua. Mwingine anasumbuliwa na maisha tu, anatamani ale vizuri lakini hawezi kula. Anatamani avae vizuri, hawezi kuvaa, maana maisha yamempiga. Mwingine anatamani angesuka nywele kama ulizosuka wewe, unaziona ni za bei rahisi, lakini wengine wanatamani wangesuka kama hizo. Wewe unaona umevaa nguo ya kawaida, wengine wanatamani wangevaa nguo kama hiyo. Wewe unaona umevaa kiatu cha kawaida, wao wanatamani wangekuwa hivyo. Unasema mume anakusumbua, wengine wanamtamani huyo huyo uliye naye, tena wanamendea hapo nje. Unasema mke ananisumbua, wanamtamani huyo huyo uliye naye. Wanasema huyu laiti ningempata. Kila mtu analo jambo linalomsumbua. Hebu mshike jirani yako, mwambie kila mtu analo jambo linalomsumbua. Haleluya, haleluya. Je, unasumbuliwa na nini? Twende tusome Injili ya Yohana sura ya 3 mstari wa 4. Biblia inasema Nikodemo akamwambia, awezaje mtu kuzaliwa akiwa mzee? Aweza kuingia tumboni mwa mamaye mara ya pili akazaliwa? Yesu akajibu, amini amini nakuambia, mtu asipozaliwa kwa maji na kwa Roho hawezi kuingia ufalme wa Mungu. Kilichozaliwa kwa mwili ni mwili, na kilichozaliwa kwa Roho ni roho. Usistaajabu kwa kuwa nilikuambia hamna budi kuzaliwa mara ya pili. Haleluya. Lakini hebu tuende ule mstari wa 8, sikutaka, lakini tuweke. Upepo huvuma upendako na sauti yake waisikia, lakini hujui unakotoka wala unakokwenda. Kadhalika na hali yake kila mtu aliyezaliwa kwa Roho, ndivyo ilivyo. Haleluya, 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 haleluya. Siwasikii. Haleluya.
Magonjwa yanamsumbua. Mwingine anasumbuliwa, hapati hata mtu wa kumsemesha. Wakati wewe unawapata wanaume kirahisi, kuna mwingine anahangaika, anafunga na kuomba na bado hawaji. Liko jambo linalomsumbua. Nicodemus alihubiriwa habari na Yesu kama tulivyosoma. Ukisoma ile mistari ya kwanza inakwambia Nikodemo alihubiriwa akajua habari, na Nikodemo alikuwa ni mkuu wa chuo cha Biblia, anajua theolojia, anajua theolojia imeendaje, kajifunza vizuri. Lakini siku akashangaa hana majibu ya swali lake. Yesu anapomfundisha anasema inakupasa uzaliwe mara ya pili. Ni kweli umezaliwa huku kwa kawaida, lakini unapaswa kuzaliwa mara ya pili. Nikodemo akaona hili jambo linamsumbua, akaona sasa hapa isiwe nongwa. Akamfuata Yesu jioni jioni. Mwambie jirani yako, jioni jioni, wakati kagiza giza kapo. Nikodemo akamfuata Yesu akamwambia, ewe Yesu, utawezaje kusema haya mambo? Ninawezaje kuzaliwa mara ya pili nikiwa mtu mzima? Maana yake utanirudisha tena tumboni mwa mama yangu? Unaweza ukaliona ni swali rahisi ama ni swali la mjinga mjinga, kumbe ni swali ambalo ni gumu sana. Haleluya, haleluya. Ndivyo ilivyo Nikodemo, akawa na jambo linalomsumbua, na jambo hilo lilikuwa ni kuzaliwa mara ya pili. Kama ambavyo sisi tunachukulia rahisi, lakini wengi unakuta tuko makanisani bado hatujazaliwa mara ya pili. Tunachukulia ni swali ambalo aliuliza Nicodemus kama swali la kawaida. Kwa nini aliuliza swali la kijinga la namna hii? Lakini kumbe mara ya pili sio rahisi sana kuzaliwa. Watu wengi tunakuwa wazee wa kanisa, tunakuwa wachungaji, mitume, tena tuko wengi sasa hivi, manabii, lakini kuzaliwa mara ya pili bado. Nikodemo akamfuata Yesu wakati wa jioni, akamwambia, nitawezaje kuzaliwa mara ya pili nikiwa ningali ni mtu mzima? Je, nitaingia kwa mama yangu tena? Je, nitafanya nini? Yesu anamjibu, anasema hapana, usipozaliwa kwa maji na kwa Roho huwezi ukaurithi ule ufalme. Lakini ule mstari wa 8 anasema upepo unavuma upendako na sauti yake waisikia, lakini hujui upepo huu unakotoka na unakoelekea. Ukisimama hapa utaona upepo kama unapiga namna hii, lakini kimsingi wakikuuliza unatoka wapi huo upepo, huwezi ukaujibu. Ndio maana watabiri wa hali ya hewa wanasema upepo utavuma kutoka usawa wa bahari. Hawazungumzii hali ya, kwa sababu hawajui unakotoka. Kama unafikiri mimi Mungu, wanakuambia upepo utavuma usawa wa bahari, kusi, sijui kaskazini, sijui mashariki. Hawawezi wakasema kwamba utatokea Sai pipeline. Hawawezi. Watatabiri tu kwa sababu ni maandiko. Upepo unavuma upendako na sauti yake waisikia, lakini hujui unakotoka wala unakoelekea. Kadhalika Biblia inasema kadhalika mtu aliyezaliwa kwa maji na kwa nini? Na kwa Roho. Wewe uliye rohoni, upepo unavuma upendako. Ndio maana kila mtu analo jambo linalomsumbua. Unaweza ukawa mtoto wa rais lakini ukaugua kansa ukafa. Mtoto wa maskini kabisa naye akaugua kansa akafa. Wanakutana wote wana kansa, kwa sababu upepo unavuma upendako. Unaweza ukampenda mume wako vizuri, mke wako mzuri, ukampenda yeyote, Ukampenda yeyote, lakini upepo unavuma upendako. Unakuta uliyempenda amechukuliwa, alafu mwingine ulishikana naye mkono amekufa, wewe uko hai. Yesu anasema inakupaswa kuzaliwa kwa maji na kwa Roho. Kwa nini Yesu atumie maji? Maji ni kwa ajili ya toba. Biblia inasema katika kitabu cha Mathayo ile sura ya 3 mstari wa 7 mpaka ule wa 12. Anasema, Yohana anasema, bali mimi nawabatiza kwa maji kwa ajili ya toba. Yuko yeye ajaye ambaye pepeto lake li mikononi mwake, mimi siwezi kulegeza hata kidamu za viatu vyake. Maana yake yeye atatenganisha kati ya ngano na makapi. Yesu anajua hilo, na ndio maana anasema uzaliwe kwa maji, lakini kwa Roho. Maji yakiwa na maana toba, uzaliwe kwa toba. Ukiwa kanisani utubu, ukiwa nyumbani utubu, ishi maisha ya kutubu, tembea mahali popote tubu. Hata kama wakati fulani unasema mbona mimi sijakosea, lakini kuna mahali uliwaza tofauti, ulimwazia vibaya. Kuna wakati fulani unaweza kumwangalia tu mtu ukasema, naye huyu damu yangu hazipatani. Umewahi kupima wapi? Umewahi kuziona wapi hizo damu? Umewahi kumchanja wapi damu yake ukafananisha? Sasa hazipatani, yani simpendi. Umpendi kwa sababu ndani yako huna toba. Haleluya, haleluya. Yesu anasema uzaliwe kwa maji, lakini namba 2 anasema kwa Roho. Roho maana yake umilele. Wewe uwe mtu wa milele, ufikirie kuishi milele, usifikirie kufa kufa tu. Watu wengine hata ukizungumza kufa anasema naogopa. Kama kifo kipo kinakuja tu, wala akiangalii wewe unasemeje. Sasa na wewe anaongea kufa, anaongea kufa, sasa itakuwa kuna shida. Kwani anaongea sana kufa? Na ikatokea ndo akafa kweli kesho yake. Hey, ajo asensio. Kumbe wala hayaendani kifo chake na yale aliyokuwa anayasema. Haleluya wateule. Haleluya, haleluya. Yesu anasema zaliwa kwa maji na kwa Roho. Maana yake ufikirie wokovu wa milele. Ufikirie kutembea na Yesu siku zote, ndio Roho. Ufikirie kuto kutenda dhambi. Ufikirie kutubu, kushuka mbele za Mungu. Ufikirie kuwa na Bwana siku zote. Hata yanapokuja magumu, upepo unapovuma upendako, wewe unasema, wewe mtuliza mawimbi, tuliza haya mawimbi. Wewe mtuliza bahari, tuliza hii bahari. Wewe mtuliza matatizo na majaribu, tuliza haya majaribu. Ndio maana inaitwa mapito, kwa maana ya kwamba yatapita, yataondoka, utaendelea na maisha. Haleluya, haleluya. Lolote unalolipitia ni pito tu, litaondoka, ili mradi ukizaliwa kwa maji na kwa Roho, ukizaliwa kwa toba na umilele, ukizaliwa kwa toba na wokovu. Oh, mimi nakwambia utapita katikati ya wabaya, utapita katikati ya wachawi, utapita katikati ya waizi, utapita katikati ya wambea. Baba mmoja akaoa mke, kakaa na mke wake ndani, lakini mke wake ni kasumbufu sumbufu, kanamjaribu mume wake. Siku moja mwanamke akanunua kanga tatu, kanga zote zina maneno. Kanunua kanga ya kwanza imeandikwa nimemdhibiti hata hatoki. Kwa mume wake aliposoma kanga, amenidhibiti nisitoke. Hey, hey. Akaiangalia ile kanga, akasema mke wangu vipi? Ni kanga tu, ni maneno ya kwenye kanga. Nimemdhibiti hata hatoki. Mume mtu kakaa sebuleni, nimemdhibiti hata hatoki. Aliposoma mume, ngoja nitoke tu niendelee na kazi. Nisije nikadhibitiwa.
Anapotoka anamwaga, anasema, mume wangu sasa hujaacha hela ya matumizi. Okay. Basi sawa. Anarudi mume, mke kashavaa kanga nyingine. Ukitoka na mimi najiachia. Ukitoka na mimi najiachia, tusitafutane. Mume aliposoma ile kanga, ukitoka na mimi najiachia, ana wivu na anampenda mke wake. Akaona hii sasa haiwezekani. Sasa kwa nini ananivalia kanga hizi? Ukitoka na mimi najiachia, tusitafutane. Mwanaume akaona hapana, ngoja niende kwa jirani. Kwa jirani rafiki yake. So wewe rafiki yangu sasa, mke wangu naona naandika kuna kanga navaaga pale. Yaani maneno tu yamemuondoa kwenye mstari. Maneno ya kwenye kanga. So, rafiki yangu, mke wangu anafanya hivi na vile. Mwanaume pole. Sijui naye mwanaume naye akili zake zilikuwa ndogo, msielewe. Huyo jirani huyo. Sasa twende twende. Yaani anafanya hivi, ni upuzi kabisa. Twende twende twende, tukamwadabisha, tukamwambia sio kabisa hivi. Mume akarudi na jamaa jirani yake. Sasa huyu mwanamke kashasikia yuko kwa jirani, akavaa kanga nyingine. Unamwamini kama rafiki yako, lakini huyo ndiye anayekuibia. Anafika pale na rafiki sebuleni, unamwamini kama rafiki yako, lakini huyo ndiye anayekuibia. Ungefanya? Wakaanza kupigana wanaume kwa wanaume, pigana kweli kweli, wametoana meno kwa sababu mwanamke amevaa kanga yenye maandishi. Haleluya! Nimesema upepo unavuma upendako na sauti yake waisikia, lakini hujui unakotoka wala unakoelekea. Ile Matendo sura ya 8 mstari wa 26. Matendo sura ya 8 mstari wa 26. Biblia inasema mahali pale 8:26. Malaika wa Bwana akasema na Filipo akamwambia, ondoka ukaende upande wa kusini hata njia ile itelemkayo kutoka Yerusalemu kwenda Gaza, nayo ni jangwa. Naye akaondoka akaenda. Mara akamwona mtu wa Kushi, toashi, mwenye mamlaka chini ya Kandake, malkia wa Kushi, aliyewekwa juu ya hazina yake yote. Naye alikuwa amekwenda Yerusalemu kuabudu. Akawa akirejea ameketi garini mwake akisoma chuo cha nabii Isaya. Roho akamwambia Filipo, sogea karibu na gari hili ukashikamane nalo. Basi Filipo akaenda mbio akamsikia anasoma chuo cha nabii Isaya. Akanena, je, yamekuelewa haya unayosoma? Akasema, nitawezaje kuelewa mtu asiponiongoza? Akamsihi Filipo apande na kuketi pamoja naye. Na fungu la maandiko alilokuwa akilisoma ni hili: aliongozwa kwenda machinjoni kama kondoo, na kama vile mwana kondoo alivyokimya mbele yake amkataye manyoya, vivyo hivyo yeye naye hafunui kinywa chake. Katika kujidhili kwake hukumu yake iliondolewa. Ni nani atakayeeleza kizazi chake? Kwa maana uzima wake umeondolewa katika nchi. Biblia inatuambia habari ya huyu jamaa wa Kushi. Alikuwa anasoma chuo cha nabii Isaya. Na nadhani huyu mtu alikuwa hajui kusoma na kuandika vizuri. Nasema vizuri kwa sababu ukienda kwa mtoto wako mdogo, mpe kitabu asome, atasoma kwa sauti. Jisomee mwanangu peke yako huko chumbani, unakuta aliondoka si Ku i ile kukatu. Unaona anatoa sauti. Huyu jamaa alikuwa kwenye gari peke yake. Unasomeje kwa sauti? Filipo yuko chini pale, anamsikia jamaa anasoma. Alafu Filipo anamuuliza, yamekuelewa hayo maandiko? Anasema rahasha. Nitawezaje kuelewa wakati sina mfafanuzi? Sina mtu wa kuhubiri? Filipo akapanda kwenye gari. Biblia inasema yule jamaa akamsihi Filipo akae kando yake. Akakaa kwenye gari, akaanza sasa kumfafanulia. Haya maandiko yako hivi. Kama vile ambavyo kuna kuwaga na wahubiri makanisani. Kama vile ibada inaendeshwa, lakini lazima awepo mhubiri. Lengo ni kutafsiri tu. Sio kwamba anajua kuliko wengine. Hapana, lengo ni kutafsiri. Ibada ieleweke unapoondoka. Jamaa akaambiwa. Alipoambiwa pale chini ukisoma mistari, akasema leo hii kwa nini chelewa? Twende nikabatizwe. Akaenda akabatizwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kila mtu analo jambo linalomsumbua. Huyu jamaa wa Kushi alikuwa na jambo linalomsumbua. Alikuwa anaweza kusoma maandiko kama gazeti. Mbali na hapo haelewi kinachoendelea. Kama vile wengine unayenisikiliza hivi sasa, huko mahali uliko, mwingine uelewi chochote. Ukisoma naona kama unasoma gazeti. Oh, mimi nakwambia njoo kwa Bwana wako leo. Umwambie kwamba ninahitaji kujifunza, ninahitaji kukaa mezani pako, ninahitaji kusoma maandiko, ninahitaji kutubu, ninahitaji kutembea na wewe. Hey, Yesu nisaidie. Yesu atakusaidia. Haleluya, haleluya, haleluya. Nawaambiaga watu mahali kulitokea wachungaji watatu wanapanga kwenda kuhubiri mahali. Wakasema sasa, wakakubaliana tutafunga na kuomba, tukakae kwenye nyumba ya mchungaji wa mahali pale. Ni wachungaji wote, lakini wameandaa mkutano, sijui wa jimbo, sijui wa nini, sijui wa mtaa, sijui wa nini, mimi sielewi, lakini wameandaa mkutano kwa pamoja. Wakasema tutaenda kuhubiri mahali, lakini tutaondokea mahali fulani. Wakapanga kwenda kukaa kwenye ile nyumba. Walipofika kwenye lile kanisa, wakasema okay, sijui nani alifunuliwa kule ndani, mchungaji mmoja wao. Walipokuwa wamekaa, akasema jamani, sasa niwaambie ukweli, Mungu amenisemesha kitu. Wakasema ndiyo baba, tuambie. Mungu amenisemesha jambo. Ndiyo, tunakusikiliza. Kila mtu aseme dhambi inayomsumbua. Akawaambia wachungaji wenzie, kila mtu aseme dhambi inayomsumbua. Hata mimi nitasema inayonisumbua, na wewe sema inayokusumbua, na wewe sema. Wakakaa. Sasa unajua dhambi zingine tunazionaga ni kubwa. Sasa yes, anza kusema. Mchungaji wa kwanza akasema Bwana Yesu asifiwe, watumishi wa Mungu walikuwa watatu. Akasema amen, amen baba. Sasa dhambi inayonisumbua mimi ni dhambi ya uzinzi. Yaani nikiona kabinti kakwaya kanapiga mapigo hivi, sijui mama, siangaliagi mtu mzima, siangaliagi mtoto. Yaani mimi uzinzi unanisumbua wapendwa, mimi mchungaji, uzinzi ndio mniombee hapa. Tukienda huko nisije nikatamani wanaopiga mapigo kwenye mkutano. Akasema aha, amen, sawa. Ehe, mchungaji mwingine anasema mimi dhambi inayonisumbua ni ya sadaka. Hey. Hata akisema fumba macho, wameweka vyombo mbele yangu, madikoni wale wameweka vyombo mbele yangu. Ni kwa kweli nimekuwa nikilazimisha waumini kufumba macho, nalazimisha fumba macho ili angalau hata nichote kidogo zile sadaka niweke mifukoni zinisaidie. Pesa, pesa, sadaka, ngulie hela unembwe, ngulia, ngulia, ngulia. Analia na kulia pale. Anasema hilo ndio mniombee wapendwa. Hey, sasa, hey, kumbe kwenye mkutano kule asijakala hela. Hey, tumuombe. Akasimama watatu. Baba wewe. Akasema mimi Kwa kweli dhambi zote hizo mimi simo, zote hizo simo. Lakini kinachonisumbua mimi ni umbea. Yaani hata haya mlioyasema natamani niende kwenye makanisa yenu niwaambie waumini wenu. Yaani natamani. We bwana mwenzetu. Yaani umbea ndio unaonisumbua. Yaani mwangu nyonyo wangu nyonyo. Nisichukue simu basi nimpige hata mmoja. Wachungaji wote wakainama chini. Sambimbi sambi sietu wote watajua. Kumbe tuna mbea hapa ndani. Kila mtu analo jambo linalo msumbua. Mwingine nikaombea umbea tu. Yupo kanisani utafikiri amemeza redio. Unajua, kama wanajua kwa nini unawaeleza? Unasema mimi nina dhambi ndogo tu, nina dhambi ya umbea. Kwenye uzinzi simo, kwenye kuiba sadaka simo, lakini umbea. Sasa umefanya wachungaji wengine wote wanyamaze. Mwe ngemba powosa awe kumanya. Tukimaliza huu mkutano, sijui na maana walifungua vitu vyote. Wasema yani binti yule alikuwa anapiga mapigo anaimba vizuri, nikampenda. Yule nikaanguka naye, yule nikaanguka. Sasa jamaa aliposema umbea unanisumbua, walichanganyikiwa wachungaji, wanajua sasa yote yatakuwa. Hebu mshike jirani yako, mwambie mwenzangu, kipi kinakusumbua? Usikione ni kidogo hicho. Haleluya. Nikodemo akasema hapana, wacha nimfuate badala ya kusumbuka, nimfuate Yesu wazi wazi, nimfuate jioni wazi wazi, nimwambie Yesu ya kwamba hapa pananisumbua, hebu nahitaji unitibu, nahitaji uniponye. Hebu masaa haya tumwambie Yesu ya kwamba hili nahitaji kuondoka, hili nahitaji kupona, hili nahitaji kutubu. Usiende ibadani kama wanavyoendaga. Wewe enda ibadani kwa sababu Bwana anacho kitu cha kukupa. Mwambie Mungu majira haya tarehe 1 ya mwezi wa kwanza 2024, Bwana nisiwe kama nilivyokuwa, nisiishi kama nilivyokuwa naishi, nisiimbe kama nilivyokuwa naimba, nisisali kama nilivyokuwa nasali. Yesu nisaidie, nitembee kwenye majira mapya, nitembee kwenye mazingira mapya, ili Bwana afanye wepesi, Bwana atembee na wewe, Bwana akuongoze, Bwana akuinue, Bwana akuokoe, Bwana akuponye. Haleluya, haleluya. Lazima tumwambie Bwana, hili ndilo linalonisumbua. Ukiwaambia watu watakusemea kwa wengine. Usiwaeleze habari zako, maana hawana siri, hawajui kutunza siri, watasema vibaya juu yako. Hebu mwambie Yesu. Hata ukimwambia askofu wako, hata ukimwambia mchungaji wako, kuna wakati ni mbea tu, kuna wakati ni mbaya tu. Mwambie Yesu ashughulike na mambo yako. Mwingine ni jambo la homa tu zinamsumbua, homa za mara kwa mara. Akipima hospitali haoni ugonjwa, lakini anasumbuliwa. Haoni tatizo lolote, lakini anasumbuliwa. Ukimuuliza unauma nini? Sasa hata mimi sijui, lakini najikuta tu mwili hauna nguvu, na yule mwili unakosa nguvu. Kuna watu wengine wameshikiliwa, shetani amekaa tu kona namna hii, amekaa mahali ili kuharibu maisha ya mtu, ili kukuvuruga, ili kukuondoa. Halafu ukikaa pale mahali unasema hivi itakuwaje? Na shetani anasema ndio hivyo hivyo nilivyo. Haleluya, haleluya. Hebu tarehe hii na mwaka huu tuende kwa upya, tutembee kwa upya, tumwangalie Yesu kwa upya, tusiishi kwa mazoea, maana mazoea yanatesa, mazoea yanaua, mazoea yanaharibu, mazoea yanalivunja kanisa. Haleluya, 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 haleluya. Mimi nawaambia ulikuwepo Upo na utakwenda. Ndio maana ukienda makaburini, kila kaburi limeandikwa tarehe ya kuzaliwa na tarehe ya kufa. Hawakumbukagi uliokoka lini, hawakumbuki ulioa lini, uliolewa lini, ulizaa lini. Hizo tarehe hazipo pale. Zipo tarehe mbili: kuja duniani na kuondoka duniani. Historia zingine ziishie hapa hapa. Haleluya, haleluya. Upepo unavuma upendako. Inawezekana sauti unaisikia, lakini hujui unakotoka wala unakokwenda. Wengine ni mapepo tu wamerushiwa magonjwa, wengine ni majini, wengine ni wachawi wamerusha magonjwa, wengine ni magonjwa ya kawaida ambayo Bwana anaruhusu. Si kila mgonjwa, si kila anayekufa aliugua. Wengine walikufa hawakuugua. Wewe ulikuwa unaona wanaumwa lakini hawaumwi. Maana shetani ana kazi. Shetani yuko ofisini. Nimekwambia Mungu anaangalia mwisho wako, shetani anaangalia mwanzo wako. Acheze na wewe namna gani? Ndio maana akiwa kanisani yupo hapo shetani amecheza. Unajua Mungu anajivunia wewe. Haleluya. Na shetani anakutamani wewe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, kama unanielewa sawa sawa. Mungu analo jambo la kutupatia asubuhi ya leo, mchana wa leo, na jioni ya leo, na siku ya leo. Anachosema tu wewe ni kumwambia utubu, ni kumwambia unaokoka kwa roho. Basi Mungu anapojivunia wewe, hata shetani aone kwamba kwa hakika huyu mtu ni chombo. Hivyo Bwana amekuita, Bwana amekuchagua, tumika sawa sawa, jitume. Kuna watu wajinga wajinga na waachia na kanisa lao kwa sababu wamenisema, na waachie, tuachie. Unatuachia kanisa kwamba tulikufia sisi msalabani? Aliyekufia ni mmoja, mwachie yeye. Mimi nawaachia na kanisa lao. Unajua kwenye kwaya wananisema sana, unajua wananisema sana, unawaachia wewe. Hatuachagi, tunang'ang'ana hapo hapo, waondoke wenyewe. Mke mwenye akili hata akipigwa anasemaga tu, nimeanguka wakati natega maji. Anang'ang'ana hapo hapo, kwa sababu anajua nilishaingia hapa, lazima ning'ang'ane. Unasema mimi namwacha, unajua unapoteza nafasi. Haleluya, unapoteza nafasi yako. Ndivyo Mungu alivyotuita masaa haya na siku hizi na mwaka huu wa 2024, tutembee na yeye. Wakitusema tuseme tunang'ang'ana na Yesu. Wanatamani kutuvuruga akili zetu. Mtu analeta neno hili, mwingine analeta neno hili, wewe unasema lakini nitang'ang'ana na Yesu. Heri kung'ang'ania kwa Yesu, heri kung'ang'ania kwa Yesu, kwa Yesu, kwa Yesu, bila
Kwa Yesu, kujali kitu chochote.
Oh, wakikusema wewe ng'ang'ana, wakikutusi wewe ng'ang'ana, oh ng'ang'ana, ng'ang'ana, bila kujali kitu chochote.
Ng'ang'ana,
Wakikutenga wewe ng'ang'ana, wakikubeza wewe ng'ang'ana, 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 bila kujali kitu Unajali wakati Yesu unaye, ng'ang'ania kwa Yesu.
chochote.
Haleluya. Waseme wanavyoweza kusema, wewe ng'ang'ana kwa Yesu. Wakutukane, ng'ang'ana kwa Yesu. Waseme wewe ni mchawi, ng'ang'ania kwa Yesu kama huna. Ana watu wameumbiwa kusema. Ndio maana hili linaitwa neno la Mungu, lakini kuna maneno ya watu. Haleluya. Ng'ang'ania baraka za Bwana. Ng'ang'ania kwa Yesu. Usiangalie watu wanasema nini.
Mfuate hata jioni Yesu wako. Hata kama sio kwenye madhabahu unaijua, mfuate Yesu hata jioni, hata usiku. Mfuate Yesu usiku wa manane. Unamwambia tu Yesu, mimi nataka leo ning'ang'anie kwako. Nahitaji leo niokoke. Yesu, nahitaji nisimame na wewe. Hata kama kwa Bwana ndiko uko uzima, ndiko ziko baraka. Ninatamani kuomba na mtu mmoja. Kuna mtu ambaye ninatamani kuomba naye hivi sasa. Yeye ana tatizo la mguu. Miguu yote inamsumbua, ni miguu yote inamsumbua. Lakini miguu imeanza kumsumbua 1, 2, 3, 4. Ni miaka 4 sasa. Ni miaka 4. Alafu mguu wake wa kulia ndio ulioanza kumsumbua. Sijui kama utakumbuka, mguu wake wa kulia ulianza. Aha. Okay. Okay. Sawa. Amen. Nilikuwa hata sijamaliza maendeleo. Haya, nije na mwingine. Mtu mwingine huyu ni mkono wake wa kulia. Sijui uliwahi kupooza, sijui uliwahi kufanyeje, lakini mkono wa kulia unamsumbua. Kuna wakati hata akikaa hivi, akishika kitu unakuta anatetemeka hivi. Mkono wake wa kulia. Nani huyu? Simama. Shika tumbo lake. Asante kwa kuwa wewe ni Mungu kwetu na ni Baba kwetu. Ninaapisha chochote kinachozuia muujiza wake kiondoke sasa katika jina la Yesu Kristo. Nguvu za giza ulizoatamia mwili wake, nguvu za giza uliatamia mwili wake, nguvu za giza uliatamia mwili wake, nguvu za giza mlioatamia mwili wake, na kuamuru moja, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu, toka. Na kuamuru, na kuamuru, na kuamuru, na kuamuru, na kuamuru, saa hii, saa hii, saa hii kwa jina la Yesu, saa hii kwa jina la Yesu, saa hii kwa jina la Yesu, saa hii kwa jina la Yesu. Uwe mzima, uwe mzima, uwe mzima, uwe mzima, uwe mzima, uwe mzima, uwe mzima. Yes. Tengeneza kwa jina la Yesu. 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 Mponye kwa jina la Yesu. Mponye kwa jina la Yesu. Touch in the mighty name of Jesus. Uwe mzima kabisa. Amen. Amen. Mungu abariki.